Taarifa kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imeshusha rungu kwa klabu za Pamba Jiji, lakini maafisa habari wa Kagera Sugar pamoja na yule wa Yanga Sports Club Ally Kamwe wameingia mtegoni na kupelekwa kamati ya maadili. Hii ni Toka Zamani TV, up to date zote zinapatikana hapa. Kupata taarifa mbalimbali, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Mimi ni Shehani Mzaina. Taarifa iliyochapishwa kwenye kurasa rasmi za mitandao ya kijamii ya Shirikisho la Soka nchini Tanzania TFF inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa vyombo vya habari. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa Ligi Kuu, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB, katika kikao chake cha Februari 12 ilipitia mwenendo na matukio mengine ya ligi na kufanya pia maamuzi kama ifuatavyo. Ligi Kuu ya NBC, mechi namba 139, Pamba Jiji dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulikamilika kwa Pamba kupata ushindi wa goli 1. Klabu ya Pamba Jiji ya jijini Mwanza imeadhibiwa kwa kutoza faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la mashabiki wake kuvamia eneo la kuchezea kiwanja mara baada ya mchezo tajwa hapo juu kumalizika. Kitendo cha mashabiki hao kuingia viwanjani kilisababisha kuvunjika kwa mahojiano ya makocha yaliyokuwa yakifanywa na mdhamini mwenye haki ya matangazo ya runinga Azam TV. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 mabano 50 na 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Angalizo, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imezielekeza klabu zote, wasimamizi wa vituo na maofisa wengine wa michezo ya ligi wakiwemo maofisa usalama kuhakikisha matukio ya aina hii hayatokei tena viwanjani kwa sababu yanahatarisha usalama na kuchafua hadhi ya ligi. Uwanja wowote ambao litatokea tukio la mashabiki kuingia kwenye eneo la kuchezea pitch kabla, wakati au baada ya mchezo wa ligi kuu utafungiwa kutumika kwa michezo ya ligi. Lakini taarifa nyingine ambayo imechapishwa ni kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imewapeleka kwenye kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF. Ofisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe na ofisa habari wa klabu ya Kagera Sugar Bwana Hamisi Mazanzala kwa tuhuma za kutenda makosa ya kimaadili kupitia machapisho yao kwenye kurasa za mtandao wa kijamii wa Instagram. Viongozi na maofisa wa klabu wanazuiliwa kwa mujibu wa kanuni kutoa maandiko au matamshi chonganishi ama yanaweza kuchafua taswira ya ligi na mpira wa miguu kwa ujumla. Bodi inawakumbusha maofisa habari, wasemaji wa klabu zote kuzingatia kanuni za ligi na maadili wakati wote wanapotekeleza majukumu yao ili kuepuka kutoa kauli ambazo zinaweza kuzua chuki, taharuki au kuchochea vurugu viwanjani. Lakini pia ligi ya Championship ya NBC, mechi namba 101 Kiluvya FC dhidi ya African Sport, mchezo ambao ulikamilika kwa Kiluvya kupata ushindi wa goli 1-0. Klabu za Kiluvya ya mkoani Pwani na African Sports ya mkoani Tanga zimepewa onyo kwa kosa la kuchelewa kuwasili uwanjani kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 15 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Kiluvya iliwasili uwanjani saa 8 na dakika 43 mchana, huku klabu ya African Sports ikiwasili uwanjani saa 8 na dakika 40 badala ya saa 8:30 mchana. Adhabu hii imetolewa kuzingatia kanuni ya 17 62 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB, Februari 14 mwaka 2025. Mimi naitwa Shehani Mzaina, up to date zinaendelea kupatikana hapa. Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele upate up to dates mbalimbali. Asante na kwaheri kwa sasa.